Inapofika jioni ya leo, hatutaruhusu hayo maneno. Sasa viongozi wa kamati kuu, viongozi wa ngazi mbalimbali, kanda, mikoa, wilaya, majimbo, kata, matawi mpaka misingi na wanachama, watulie, wasubiri maelekezo yetu. Watulie, wasubiri maelekezo yetu. Kuna falsafa mpya imeanzishwa ya zima zote washa ya kijani. Hawatazima zote wawashe ya kijani. Hiyo kitu hatutakubali. Na waelewe kabisa. Wanadhani wanaweza kurudisha umagufuli kwa mlango wa nyuma. Hatuko tayari Chadema kukubali zama za Magufuli zirudi hapa. Hatuko tayari na hatutaruhusu maneno kama hayo. Tunataka viongozi wetu waachiwe na msajili ni wachague CCM ndio maendeleo yatapatikana. Za nyumbani kwake kupeleka maji au barabara, anatumia pesa za walipa kodi, na Chadema tunalipa kodi. Anabaguaje vyama vya siasa akiwa amekalia kiti cha rais? Anasema kuna mahali apeleki maendeleo kwa sababu amechagua upinzani. Tunakubalia kauli kama hiyo wa Tanzania? Msajili yuko wapi? Hajaandika chochote. Ni barua gani atuambie msajili amewapelekea Chama cha Mapinduzi baada ya Nape kufichua ukweli wa kwamba uchaguzi na matokeo sio yaliyoko kwenye sanduku la kura, inategemea anayehesabu na anayetangaza matokeo. Ni barua ngapi amewaandikia Chama cha Mapinduzi msajili, ambao anataka kusema yeye ni msimamizi wa vyama, ambaye anataka kutuambia kwamba yeye ni mtabiri, alitabiri kwamba kongamano la Chadema la mara ambayo yamekuwa yakifanyika miaka yote kwamba litakuwa na uvunjifu wa amani. Nani kamwambia hilo? Huo utabiri ameutoa wapi? Atuambie kama yeye ni msimamizi wa vyama na ni mtu wa haki anayefuata sheria, atuambie ni barua ngapi amewaandikia Chama cha Mapinduzi kuhusu kauli ya Samia ambaye ni mwenyekiti wa CCM taifa. Ni barua ngapi ameandikia CCM kutokana na kauli ya Nape? Ni barua ngapi ameandikia? Na kwa nini sisi kwa ajili ya kwenda kuadhimisha siku ya vijana awatume polisi wazuie maadhimisho yetu na wakamate watu? Haya mambo hatuwezi kuyaruhusu. Haya mambo hatuwezi kuyaruhusu. Kwa nini tunasema msajili amewaelekeza polisi? Kwa nini tunasema msajili amewaelekeza polisi? Msajili atuandikia barua tarehe 8 mwezi wa 8 akisema tusitishe maadhimisho hayo, na sisi tulimwambia hatuwezi kusitisha kwa sababu hana hayo mamlaka ya kuzuia maadhimisho au shughuli za chama cha siasa. Yeye kama msajili mamlaka hayo hana, na kwa mujibu wa sheria chama ya siasa vinaoperate kwa sheria mbili: sheria ya vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 1992 na marekebisho yake, lakini pili sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi. Ndio sheria zinazo govern uendeshaji wa vyama vya siasa. Na kwa mujibu wa sheria hiyo, chama cha siasa kinawajibika kumjulisha kamanda wa polisi wa wilaya kuhusu shughuli zake kama ni maandamano au mkutano wa hadhara. Lakini Sio vikao vya ndani, na polisi hawana mamlaka ya kuingilia kikao cha ndani cha chama cha siasa. Sasa sisi tumewaita hapa tuwaambie hivyo, na kwamba tunataka polisi wawaachie viongozi wetu kokote walikowaweka, na tunataka dunia ijue hawa viongozi wamekamatwa toka jana, ni viongozi wakubwa, wamepigwa, wengine ni wagonjwa, wameshikiliwa bila mawasiliano yoyote ya mawakili wao wala viongozi wa chama wala familia zao.
Sema wamezuia kusanyiko la leo kwa sababu ya kauli ambazo viongozi waandamizi wa Chadema na Bavicha walizitoa ambazo kwa tafasiri ya polisi wanasema zilikuwa zinaashiria kuchochea umma wana Mbeya na Watanzania kutekeleza uvunjifu wa amani. Mamlaka ya polisi yako wapi kama endapo wakiona kuna jambo la kuhatarisha amani linatokea? Na je, kauli ambazo zimeelezwa kusemwa na viongozi wa Bavicha na chama, ninyi mmezipima kwa mizani gani kuonyesha kwamba hazina madhara ya kuleta fujo ya kuvunja amani kiasi kwamba mkakaidi maelekezo ya polisi? Jambo la pili kuhusiana na msajili. Umesema msajili hana mamlaka ya kuzuia shughuli za vyama vya siasa. Msajili anatoa wapi sasa mamlaka haya? Wewe unasema kikatiba haruhusiwi na kisheria, lakini ye kafanya hivi. What is the reason behind? Swali la tatu, tumekuwa tukihubiriwa sana inaitwa 4R za Rais Samia, lakini baada ya hizi purukushani tumeona hizi 4R zimekuwa questioned sana. Mnadhani Samia anarudi enzi za Magufuli au ni kitu gani kinatokea mpaka sasa na nyinyi wenyewe muone kwamba hizi zinakwenda za mazagiza tofauti na kile kinachohubiriwa 4R, kwa sababu tumeona viongozi wenu wamekuwa wakiquestion sasa kwamba what is about 4R. Sasa.
Asante.
Brother, Naitwa Juma Isihaka, natokea gazeti la Mwananchi. Kwenye maelezo yako umesema uamuzi wa polisi kukamata viongozi wenu na wanachama umetokana na maelekezo ya msajili wa vyama vya siasa. Kwa msingi upi hapo? Lakini pili, nilikuwa natamani kujua, mmesema mnawataka polisi wawaachie viongozi na wanachama bila masharti yoyote na wasilale mahabusu kupita usiku wa leo. Mnatarajia kufanya nini iwapo hawatafanya hivyo? Lakini tatu, katika moja ya kauli zenu, nakazia kwenye swali la George, katika moja ya kauli za vijana wakati wanahamasisha ushiriki wa vijana wa Bavicha kwenda kwenye maadhimisho hayo,
Ya chama. Na nikauliza jana kwamba hivi kama polisi wanakuja kukamata nyumbani kwako, wanachukua na funguo za nyumba yako, wanaondoka nazo, na wakichukua funguo za nyumba yako, halafu inakuwaje? Kwa wale polisi waliwakamata viongozi na wanachama waliokuwa kwenye ofisi ya kanda, wakachukua funguo za ofisi, wakafunga ofisi, viongozi wamepelekwa kusikojulikana, na polisi wakaendelea kulinda ile ofisi pale, wakawa wamejaa pale. Kila aliyekuwa anakuja pale ofisini alikamatwa, kila aliyekuwa anakuja pale alikamatwa. Lakini kinachoshangaza ni wao kuwa na ofisi, kuwa na funguo za ofisi ya chama. Kwa nini? Sasa.